Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kumalizika kwa ujenzi huo kutawezesha kukaa katika maeneo yenye stara, tofauti na sasa ambapo wanakaa sehemu yoyote wakisubiria muda kuangalia wagonjwa wao.
Hata likimalizika, kwa sababu ni wengi, inategemea labda watapungua, lakini kwa kusema waenee wote hatuenei, maana tuko wengi na kila kukicha watu wanazaa asubuhi na jioni.
Ndio watapungua.
Kule sasa hivi kushapanuka mpaka huku. Nashukuru na hospitali nzuri safi, tunahudumiwa vizuri. Ukiwa na shida tatizo lolote unahudumiwa vizuri tu.
Maoni yangu kwa hili jengo kama litatumika, wananchi kama watalitumia ipasavyo, basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ukija huku hospitali kumkagua mgonjwa, kusema kweli unapata tabu, kwa sababu utakuta watu wamekaa mbali na yani sehemu hatarishi, kwa sababu hii sehemu ya magari wakikata huko huko itakuwa afadhali sana.
Fika hapa kwa sababu ndo hamna sehemu ya mapumziko. Kwa hivyo kwenye ujenzi wa banda nimefarijika vizuri, kwa sababu inakuwa sehemu ya mapumziko inapatikana, na maana ukitoka huko pengine unasubiri gari unakuja zako kukaa hapa.
Akizungumza na ZBC, msemaji wa hospitali hiyo Hassan Makame Mcha amesema amelazimika kujenga banda hilo kutokana na malalamiko wananchi wanaokuja kusubiri wagonjwa wao ambao hulazwa katika hospitali hiyo, ambao wengi wao wanatokea maeneo ya nje ya mji. Amesema ujenzi huo utakapomalizika kutakuwa na maeneo maalum ya kulala watu wanaosubiri wagonjwa wao na kuondokana na hali iliyopo hivi sasa kulala katika wodi wakati wanapokuwa na wagonjwa wao.
La ujenzi huu nadhani wote mtakumbuka ni kilio cha muda mrefu, kimelalamikiwa sana na kimekuwa mazungumzo katika Baraza la Wawakilishi na vyombo vingine kwamba watu wetu wanapokuja kuangalia wagonjwa hawana mahali patulivu pa kuweza kukaa kusubiri time za kuangalia wagonjwa. Kwa hiyo tumeamua bora tuanze kulikabili hili jengo kuondosha zile kero ambazo zinawasumbua wananchi wanapokuja katika hospitali. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa maendeleo ambayo mara nyingi tunazungumza mabadiliko yanayofanyika ndani ya hospitali ya Mnazi Mmoja.
Nikiripoti Zuhura Mgeni wa ZBC.